Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Msafara wa viongozi wa ACT Wazalendo ukiongozwa na kiongozi wa chama Dorothy Semu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman pamoja na msafara wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu umezuiwa kuingia nchini Angola na mamlaka za serikali ya Angola. Taarifa iliyotolewa na katibu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa ACT Mwanaisha Mndeme imesema viongozi hao wanashikiliwa katika uwanja wa ndege wa Luanda na hati zao za kusafiria zinashikiliwa. Serikali ya Angola bila kueleza sababu yoyote imetoa amri ya viongozi hao kurejeshwa Tanzania. Viongozi hao waliwasili Angola kushiriki mazungumzo ya Jukwaa la Demokrasia Afrika, The Platform for African Democracy PAD, yaliyoandaliwa na taasisi ya Brenthurst Foundation yaliyopangwa kufanyika kuanzia Machi 13 hadi 16, ambapo mbali na viongozi hao, viongozi wengine zaidi ya 40 kutoka nchi mbalimbali Afrika ambao pia walikuwa wanahudhuria mkutano huo wamezuiliwa na serikali ya Angola. ACT Wazalendo imelaani kwa nguvu kitendo cha udhalilishaji kilichofanyika dhidi ya viongozi wa ACT na viongozi wengine kwa kuzuiliwa na kushikiliwa katika uwanja wa ndege wa Luanda, ambapo ACT pia imemtaka balozi wa Angola nchini Tanzania kutoa maelezo ni kwa sababu gani viongozi hao wamezuiliwa na kunyang'anywa hati zao za kusafiria.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.